Katika maisha haya, mabibi na mabwana, inafikanga wakati imani yako inachoka. Katika maisha ya kumsubiri Bwana, inafikanga wakati akili zako za kawaida zinagota. Huoni mwisho, huoni mwanzo, huoni pa kuanzia, huoni pa kuishia, huoni mtu wa kukutia moyo, huoni mahali pa kukimbilia, huoni kitu ambacho nakitegemea. Naongeaga maneno haya kwa uchungu kwa sababu tunapitaga wakati mgumu sana. Na nimekuja kuelewa, usimdharau mtu anayepita kwenye changamoto, wala usiwe sababu ya kumalizia hata kama alikuwa anakufa, hata kama alikuwa anakata tamaa, usiwe sababu ya kumalizia kifo chake. Hatujaitwa kuua, tumeitwa kuuisha. Hatujaitwa kuzika, tumeitwa kufufua. Sema amina wa Tanzania. Kwa hiyo wakati mtu anapambana vita, imani ni mapambano, maisha ya kiroho ni mapambano. Hata kama hutaki kupambana ni mapambano. Wengine wakiongea sema mimi Bwana sitaki vita, mimi mpole. Katika maisha ya imani hakuna upole. Hata kama we ni mpole, watakukorofisha ili uchachamae. Na tunapigana na mashetani na mizimu na maroho yanayokataa tusiende mbele. Inahitaji akili za mtu mkorofi wa kiroho. Oh, nahubiri vizuri. Nasema inahitajika akili ya mtu mkorofi kiroho. Bwana atanisaidia wiki hii nitainua kizazi cha wakorofi wanaokataa kukataliwa, wanaokataa kuwa wanyonge, walioamua kutembea katika staili zao wenyewe, walioamua kusema hapana wakati kila mtu anasema ndio, walioamua kusema ndio wakati kila mtu anakataa hapana. Kizazi cha wakorofi wanaotangaza kuishi hata kama wengine wanakufa, wanaotangaza kuwa na afya kama kila mmoja ni mgonjwa, wanaoona inawezekana mahali pasipowezekana, wanaokuwa na uwezo wa kujua Jehova aliyeanza kazi njema ndani yao ataimaliza. Kizazi cha watu wasiopenda kutiwatiwa moyo, kizazi cha watu wasiosubiri pongezi ndio waje kanisani, kizazi cha watu wanaojitegemea wenyewe. Hata usipompenda anajipenda mwenyewe, usipompigia makofi anajipigia makofi mwenyewe, usipomtembelea nyumbani upunguzi chochote kwake, maana upeleki hela za ada wala ulipi kodi ya nyumba. Kizazi cha watu ambao maneno ya watu hawazuii wasilale na wake zao. Oh, nahubiri vizuri jioni ya leo. Nimesema kizazi cha watu wakorofi lazima wazaliwe kwenye madhabahu hii, na wakorofi wote waseme amina. Geukia mtu mwambie mimi ni mkorofi, lakini si mkorofi kwa watu, mkorofi kwa ulimwengu wa giza. Kwa watu mimi mpole,